Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kibongobongo tuko naye mwanadada Zuwena Mohamed alimaarufu kama Shishi Baby. Ninakuletea info update The Minute TV, langu jina ni Josephine Tito, lakini pia unaweza kuniita Fina Point My Eyes, utakuwa hujakosea sana. Unapomzungumzia mwanamuziki Shilole, anajulikana kwa jina lake la usanii, lakini pia ana jina lake ambalo amepewa na wazazi wake Zuwena Yusufu Mohamed. Zuwena Yusufu Mohamed alizaliwa tarehe 20 Disemba ya mwaka 1987, ni msanii wa maigizo na muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania. Anajulikana kwa jina lake la kisanii kama Shilole au Shishi Baby, lakini pia unaweza kumuita Shishi Trump. Alianza kupata umaarufu baada ya kucheza filamu yake ya Fair Decision mwaka 2010 ambayo ndani yake na mwigizaji Vincent Kigosi alimaarufu kama Ray, Irene Uwoya, Mwanahidi Suka, Blandina Chagula na Jennifer na Jacob Steven. Lakini pia ukimzungumzia Jacob Steven unaweza kumjua kwa jina lake kama JB. Filamu zingine ni pamoja na Don't Play, Chungu ya Nafsi, Cause of Marriage na Zawadi ya Birthday, lakini pia uweze kusahau filamu nyingine ambayo imeigiza Shishi Baby ambaye ni Talaka Yangu. Mbali na muziki ni mwigizaji, vile vile ni mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ndogo ndogo za mama ntilie, jambo ambalo si rahisi kwa wasanii wengi wa maigizo wa Tanzania kuwa na mgahawa, lakini pia kuendelea kujihusisha na muziki. Shishi Trump yeye ana mgahawa wake ambaye ameweza kuita jina la Trump Food. Hakukaa muda mrefu katika sanaa ya uwanja wa maigizo kabla ya kuhamia mazima katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na kutoa kibao chake cha kwanza ambacho kinajulikana kama Lawama mwaka 2013. Dume Dada ni 2013 pia hicho kibao kiliweza kutoka, lakini pia Paka la Baa ambacho pia alikitoa mwaka 2013, ambazo zote zilikuwa katika mdundo wa mduara. Na kabla ya kubadili muziki wa aina hiyo na kufanya Bongo Flava kamili na kutoa kibao chake cha kwanza ambacho kinajulikana kama Nakomaa na Jiji cha mwaka 2014, wimbo ambao biti yake ilijulikana kama kutumiwa na Queen Darleen katika wimbo wake Wanatetemeka, Chuna Buzi mwaka 2014 na Mchuna mwaka 2015, Malale 2015. Nyang'anya pia ilitoka mwaka 2016, Say My Name aliweza kuitoa mwaka huo huo 2016. Hatoki Kiki pia imefanyika mwaka 2016 ambayo ni remix yake ilitoka mwaka 2017 Aprili. Alimshirikisha na Iyo na Kigori mwaka 2017. Lakini Shilole ndiyo msanii wa kwanza wa kike katika muziki wa kizazi kipya kupata wafuasi wengi zaidi wa milioni 1 katika akaunti yake ya Instagram, kabla ya kushika nafasi ya 4 baada ya wasanii wengine kama akina Wema Sepetu ambao wameonekana kushikilia taji hilo kwa muda mrefu. Vile vile Shishi Baby ni msanii pekee wa Bongo Flava na filamu kutoka nchini Tanzania ambaye haoni aibu wala hajisikii vibaya kutojua kwake Kiingereza. Ameweza kuwa mwepesi sana katika kujua Kiingereza na wala haoni aibu juu ya swala hilo. Vicheko na kebei zote hazijawahi kumshughulisha kabisa. Kimaslahi, Shilole na Diamondplatnumz ni wasanii ambao wanapenda sana au hawaoni tabu kuweka maisha yao halisi hadharani. Kulinganisha na wasanii wengine, Shilole amepata maisha ya dhiki mno hadi kufikia hapa, na si kingine bali ni juhudi binafsi. Ni miongoni mwa wasanii waliolewa katika umri mdogo kuyapita madhila ya dunia hadi kuwa msanii mkubwa. Ni mwingi wa masiara, lakini pia ni mtu ambaye asiendekeza kununa ovyo. Lakini pia tukiangalia wasifu wake wa nje wa Shilole, Shilole alizaliwa tarehe 20 Disemba wilayani Igunga, Tabora, Tanzania mnamo mwaka 1987. Amelelewa na mama tu ambaye alifariki akiwa angali mdogo. Kwa sababu hiyo, Shilole alilazimika kupata kufanya kazi mbalimbali kwa bidii ili ayashinde magumu ya maisha. Maisha ya Shilole ya kipekee sana katika wasanii wengine wa Tanzania. Lakini pia tukiangalia filamu ambazo aliweza kuzicheza mwanadada huyu Shilole, alicheza Don't Play, Chungu ya Nafsi, Cause of Marriage, The Lost of Mid, lakini pia Macho Yangu, Kisasi, Azma, Zawadi ya Birthday, Mafisadi wa Mapenzi, Talaka, Hazina ya Marehemu, Fair Decision, lakini The Morning Alarm na Bed Rest. Lakini pia mwanamuziki huyu aliweza kutoa nyimbo mbalimbali ambazo ni mwaka 2013 alitoa nyimbo ya Lawama, lakini pia akatoa Dume la Dada, Paka la Ba, lakini mnamo mwaka 2014 alitoa nyimbo na Komana Jiji. Mnamo mwaka 2015 alitoa nyimbo inaitwa Namchukua, Malale, lakini pia mwaka 2016 na Nyang'anya, Say My Name na Haitoki Kiki. Lakini katika mwaka 2017 tuliona kwamba ametoa nyimbo inaitwa Kigori. Kwa ufupi tu, hayo ndio maisha ya mwanadada Shilole.
Nilikuletea historia hii ya mwanadada Shilole, langu jina ni Josephine Tito, lakini pia unaweza kuniita Pina Point My Eyes. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya The Minute TV.